Karibu kwenye habari za ulimwengu. Dunia inaendelea kushuhudia mabadiliko makubwa ya kisiasa na kiusalama baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kutoa msimamo mkali juu ya vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, vita ambavyo vimeingia mwaka wa 4 sasa bila dalili ya kumalizika haraka. Katika hatua inayotafsiriwa kama amri ya wazi ya kisiasa na kimkakati, Trump ametangaza kuwa anataka vita hivyo vifike mwisho kabla ya kufika mwezi Juni mwaka huu, akisisitiza kuwa Marekani haitakubali tena mazungumzo ya vita visivyo na mwelekeo wa suluhu ya kudumu. Kwa mujibu wa vyanzo vya diplomasia, Trump ameweka shinikizo kwa pande zote mbili, Urusi na Ukraine, kushiriki mazungumzo ya moja kwa moja, huku akionya kuwa kushindwa kufikia makubaliano kutasababisha mabadiliko makubwa ya msimamo wa Marekani katika suala la msaada wa kijeshi na kisiasa. Ukraine kupitia Rais Volodymyr Zelensky imekaribisha shinikizo hilo la Marekani, ikisema kuwa Washington ina uwezo wa kipekee wa kulazimisha mchakato wa amani kutokana na ushawishi wake NATO na washirika wa Ulaya. Hata hivyo, Urusi bado haijaonyesha dalili za kulegeza msimamo wake, huku mashambulizi dhidi ya miundombinu muhimu ya Ukraine, hususani mitambo ya umeme na nishati, yakiendelea katika wiki za karibuni, jambo linaloongeza mateso kwa raia wa kawaida. Wachambuzi wa masuala ya siasa wanasema msimamo wa Trump unaakisi mkakati mpana wa Marekani wa kupunguza vita vinavyodhoofisha uchumi wa dunia, huku pia ukilenga kuzuia Urusi kuendelea kuimarisha ushawishi wake wa kijeshi barani Ulaya Mashariki. Ndani ya NATO, kauli ya Trump imeibua mjadala mzito, baadhi ya mataifa wakihofia kuwa shinikizo la haraka la amani linaweza kulazimisha Ukraine kukubali masharti magumu, ikiwepo masuala ya mipaka na maeneo yanayodhibitiwa na Urusi. Kwa upande mwingine, wapo wanaoona hatua ya Trump kama ishara ya uchovu wa vita miongoni mwa walipa kodi wa Marekani, hasa ikizingatiwa gharama kubwa za kifedha na za kijeshi ambazo Washington imekuwa ikitumia tangu vita hivyo kuanza. Vita vya Ukraine vimekuwa na athari kubwa duniani, kuanzia kupanda kwa bei ya nishati, kuyumba kwa masoko ya chakula, hadi kuongezeka kwa hofu ya mgogoro mpana zaidi kati ya Urusi na mataifa ya NATO. Trump amesisitiza kuwa lengo lake si kuiacha Ukraine, bali kuilazimisha dunia kuelekea suluhu ya kisiasa baada ya vita vya muda mrefu vinavyoweza kuwa mgogoro wa kimataifa usiodhibitika. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa na viongozi wa Ulaya wanaendelea kufanya mawasiliano ya faragha, wakitathmini kama msimamo wa Trump unaweza kuwa mwanzo wa mchakato mpya wa diplomasia au chanzo cha mvutano mpya ndani ya kambi ya Magharibi. Kwa sasa macho ya dunia yapo kwenye miezi michache ijayo, huku ikisubiri kuona kama shinikizo la Marekani litazaa mazungumzo ya kweli ya amani au kama vita vitaendelea kuchukua mkondo hatari zaidi. Kilicho wazi ni kwamba uamuzi wa Trump umebadilisha kabisa mwelekeo wa majadiliano ya vita vya Ukraine na Urusi na umeifanya dunia itambue kuwa mwaka 2026 unaweza kuwa mwaka wa maamuzi makubwa katika mgogoro huu. Endapo juhudi hizi zitashindikana, wachambuzi wanaonya kuwa dunia inaweza kushuhudia kuongezeka kwa uhasama, silaha nzito zaidi na hatari ya kuvutwa kwa mataifa mengine makubwa katika vita ya moja kwa moja. Hii ndiyo hali ya sasa ya vita vya Ukraine na Urusi, vita ambavyo sasa vimeingia hatua mpya baada ya Trump kuweka mezani amri na shinikizo ambalo linaweza kubadilisha historia ya usalama wa dunia. Mimi ni Isaac Samuel na hii ni Vision TV.